Mwisho wa mwaka 2021. Huu ni mkoa wa Mbeya. Karaha hapa ni mwiko, furaha ni kama ibada. Furaha ya mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Injinia Maryprisca Mahundi ni kama maradhi ya kuambukiza, kwani hata wapiga kura wao nao wamejawa na furaha kutokana na viongozi hawa kufanya mambo ambayo hayakuzoeleka miaka ya nyuma. Hii ni taswira kwamba mtu anayetaka kugombea ubunge katika jimbo la Mbeya mjini au viti maalum kupitia mkoa wa Mbeya anapaswa kujitafakarisha. Hapa ni Tugimbe Hall jijini Mbeya, katika kongamano la wanawake wajasiriamali lililoandaliwa na mbunge Maryprisca Mahundi na kufunguliwa na Dr. Tulia Ackson. Kwanza tupate burudani, tuone wanavyochangamka, na kisha Dr. Tulia Ackson ananena.
Kina mama oye! Kwa hiyo niwaombe sana, mafunzo haya tutakayopewa leo tuyazingatie sana. Kwa nini tuyazingatie? Kwa sababu fursa tunazotafutiwa na mheshimiwa mbunge wetu za kukopa hapa na pale, na hapa nimesikia CRDB wapo, na wao pengine watapata fursa ya kueleza. Zile fursa tunazozipata za mikopo tuzitumie vizuri. Usikope alafu ukaenda kutumia kwenye kitu kingine ambacho sio wazo lako la biashara. Na mimi nimefurahi safari hii tunaye mbunge ambaye ni mfanyabiashara na biashara zake jamani, hapa zingine zimetangazwa. Nimemsikia katibu wa mbunge akieleza biashara za mbunge hapa. Maana yake hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kutoa mafunzo, lakini kaleta watu wengine ili muwaelewe vizuri, maana saa nyingine nabii hakubaliki kwao. Lakini wakija wageni kama hivi mtawaelewa zaidi. Mimi niwaombe sana, kwa sababu wengi kina mama mlioko hapa ni wajasiriamali wa Mbeya mjini. Niwaombe sana sana mzingatie yale mtakayofunzwa leo ili myatumie katika maendeleo ya maisha yenu na familia zenu, kwa sababu haya mafunzo mnayopewa si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yenu ninyi mliohudhuria hapa. Lakini mnatarajiwa, kwa sababu hapa hatujaja wanawake wote, tuko wengi, mnatarajiwa ninyi mkawe mabalozi kwa wale wanawake ambao hawajapata fursa ya kuja hapa, mkawaeleze elimu mlioipata ili na wao wasonge mbele na wajue kwamba wanaye mbunge wa wanawake mkoa wa Mbeya. Maryprisca oye! Maryprisca oye! Hebu nione mkono watu tunaelewana. Nani tunaelewana? Asanteni sana. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini pia wapo viongozi wetu hapa, waheshimiwa madiwani, wapo viongozi wetu wa chama, yupo mwenyekiti, wako makatibu wetu wa wilaya. Mimi niwaombe sana viongozi wetu, mafunzo kama haya yanapotolewa kwenye maeneo yetu, tutumie fursa hii kwanza kuwafahamu watu wetu, lakini cha pili kufuatilia, kwa sababu sisi ndio wenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mafunzo kama haya yanapotolewa, tusipofuatilia kama watu hawa ndio wanaopewa mikopo, maana kuna mtu anaweza kupewa mkopo hata masomo hajawahi kujifunza. Ni tofauti na anapopewa mkopo mtu ambaye amepitia mafunzo, kwa sababu yeye atautumia mkopo wake vizuri kulingana na ushauri ambao wataalamu wametoa. Na hilo kwa kweli ni la kwenu, waheshimiwa madiwani na viongozi wetu wa chama, kwa sababu hapa kama alivyosema mheshimiwa mbunge, wengine watatoka hapa wanavyo vikundi, na wengine baada ya mafunzo haya wataenda sasa watengeneze vikundi ili waombe mikopo. Ni muhimu sana kufuatilia ni watu wepi ambao walihudhuria mafunzo ili wapewe kipaumbele, muone kama yale mafunzo yamesaidia au hapana. Kwa sababu pia mimi si muumini wa watu kila siku tumeitana hapa alafu tusipate mrejesho. Yaani leo waite uwafundishe, wanaondoka. Kesho kutwa unawaita tena semina, wanaondoka.
Kesho kutwa tena. Jamani, sasa ile inakuwa ni kupoteza muda. Mafunzo yenye tija ni yale ambayo yanatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Veronica Lulunga, Nyikani Leo, Mbeya.